Wako watu wanafanya nini?
Wanakukataa.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Na wewe wanaokukataa wanakuchonga wewe ili uwe mzuri zaidi. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka hapa mkono wako hivi. Mwambie Mungu, tengeneza moyo wangu.
Tengeneza moyo wangu.
Amen.
Amen.
Twende, nasemaje?
Naye akataka kuyafanya.
Aha.
Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili
Sikia sauti ya Mungu ilivyotokea mara ya pili.
kama alivyomtokea huko Gibeoni.
Kule alipomtokea Gibeoni, alipomwambia omba utakalo, akamtokea mara ya pili tena.
Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu.
Anasema Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua yako. Aha.
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele.
Nimeitakasa hii nyumba. Aha. Ili niweke jina langu hapa humo milele.
Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote.
Tena macho yangu na moyo wangu. Kumbe naye Mungu naye ana moyo. Si ndio vituko hivi? Tunajuaga Mungu ni nini?
Ni roho, na wote wamwabuduo yawapasa kumwabudu katika roho.
Na sasa mbona anasema na moyo wangu? Unajua Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huwezi ukawa na hasira au huwezi ukawa na wivu kama una moyo. Sijui mnanielewa?
Mm.
Roho ina hasira.
Mm.
Roho ina maisha yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua hata wakati Anania na Safira alipokufa, kwa nini nani Petro alimwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Kwa sababu unajua atakutandika tukiweka mambo moyoni. Hata kumwambia Roho Mtakatifu ni nini? Unadhani Roho aliangalia wapi?
Moyo.
Si kwenye moyo.
Mm.
Na kuangalia midomo yake, aliangalia kwenye moyo. Haya moyoni haya.
Mm. Mm.
Walipanga na mke wake bwana. Kwamba hii hela bwana punguza kidogo, sio yote upeleke kanisani. Ukipeleka yote mchungaji atakula yeye tu yule.
Mm.
Sasa tunamuona anapovaa yeye. Wewe mwenyewe una hata suti, yeye mwenyewe ana suti. Kumbe hujui unaleta kwa Mungu. Ulete kwa Mungu. Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Twende, anasemaje? Twende tumalizie.
Na wewe ukienenda mbele zangu
Anasema na wewe ukienenda mbele zangu
kama alivyokwenda Daudi
kama alivyokwenda Daudi baba yako.
baba yako kwa ukamilifu wa moyo,
Mnanisikia? Kwa ukamilifu wa nini?
Wa moyo alikuwa anafanya.
Daudi alikuwa afanya dhambi. Na watu wamemuelezea Daudi makosa yake, dhambi zake nyingi, lakini Mungu alikuwa anauangalia moyo wa Daudi. Daudi kila tatizo lilikuwa akilipata, yuko tayari kuanguka kwenye magoti. Samehe Mungu, samehe, hurumia Bwana, achilia Bwana, moyo wangu uwe safi mbele yako. Kwa sababu najua moyo ukiwa safi, najua makao ya Mungu ni moyoni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatafutaga makao ndani yake.
Amina.
Anasema mtu akiniamini mimi, akaamini, maandiko anasema mtu akiamini maandiko yanenavyo, mtu akinipenda mimi, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake. Anakuja kufanya makao wapi?
Kwenye moyo.
Moyo wako. Ndio maana akisema linda sana moyo wako, maana yake uwe mkamilifu, ya kwamba kusiweko na doa wala kunyanzi. Hata kama kuna mtu amekukwaza kiasi gani, hata kama kuna mtu amekutatiza kiasi gani, mtoe huyo mtu ili moyo wako uwe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe. Twende, anasemaje?
Amina.
Kwa kuwa Daudi alienda
Kwa kuwa baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili kufanya yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti chako cha ufalme wako juu ya Israeli milele.
kwa ukamilifu wa moyo, kwa adili. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Unaona? Ingawa anasema nimesikia maombi, nimeitakasa hii nyumba, macho yangu, moyo wangu utakuwa mahali hapo, lakini Kuna mambo nitatimiza ukienda sawa sawa na Daudi babako alivyoenenda na mimi.
Ukiendelea kuwa mkamilifu.
Ukiendelea kuwa mkamilifu nitafanya zaidi. Sasa sisi hata yale aliyoahidi hajafanya. Sasa mwingine atafanya nini?
Lakini Yesu.